Wakati Kilamba na Babakai wanapanga kuhusu namna ya shughuli itanoga, hofu yangu ni Sania kualikwa na hatimaye kupiga picha au kurekodi video kisha kumtumia Kendi. Hapo usalama wa shughuli unaweza kuwa ni mdogo, kwa sababu kama unakumbuka dada Masozi baada ya kutoka kule dispensary na Kendi, kama sijakosea, alimshauri Kendi baada ya kuonekana amefura juu ya tukio la Kai kumvalisha pete Zuu. Masozi alimwambia Kendi, unaweza fikiri nje ya box na kufanya jambo, then jambo la kwanza ambalo wameanza nalo ni kushughulikia nyumba ya Kai. Sasa kama Sania akaalikwa na tunajua kabisa lazima ataenda, je, video hazitaweza kurekodiwa na kutumwa kwa Kendi? Na kama Kendi akatumiwa video hizo, unadhani atalifumbia macho swala hilo? Lazima ataandaa tukio zito ambalo litamdhuru yeyote katika shughuli, huku target yake kubwa ikiwa Kai na Zuu, japo huenda kukawa sawa, maana mimi na wewe tutakuwepo pale kwenye shughuli kupiga kipunga. Upande wa Malaika, moyo umemdondokea Tasha, amemjuza bibi kuwa yule rafiki yake na Kai lazima awe mume wangu. Anyway, kiuhalisia hili jambo ni gumu sana, lakini pia ni jepesi. Kwanza, kwa tamaduni za Kiafrika, binti kumpenda mwanaume sio tatizo, ila tatizo ni kumfuata na kumtongoza mwanaume huyo. Sawa, ni kweli hisia hazina aibu na wala hazifichiki. Naomba nikujuze kuhusu hili kwa upana kidogo. Ipo hivi: kwa karne ya leo mwanamke kumtongoza mwanaume imekuwa jambo la kawaida sana, tofauti na zamani, lakini mapenzi huwa yanakuwa na nguvu zaidi kama mwanaume akawa ni mtu wa kwanza kumpenda mwanamke huyo. Then hata kama mwanamke akija kumwambia mwanaume nakupenda, inakuwa sio tatizo, ila kama mwanaume hakupendi wewe mwanamke na ukajipeleka huko kumtongoza, ni ngumu sana kuingia kwenye mahusiano ambayo yatadumu. Sasa turudi kwa Tasha. Wakiwa wanapunga upepo ufukweni, Sania alionekana kumchombeza kidogo Tasha kwa kumshika, lakini Tasha akawa hataki. Je, ujio wa Malaika utafanikiwa kumshawishi Genius Tasha? Najua wengi mnataka Zatiti aolewe na Tasha, si ndio? Sasa Malaika aende wapi wakati moyo umeshadanja kwa Tasha? Hilo ni jambo la kwanza, na jambo la pili, Malaika kuolewa na Tasha inawezekana kama Tasha akatokea kuvutiwa na Malaika, na kwa namna desturi zetu zinatupatia njia ngumu, basi ni vigumu sana Malaika kuolewa na Tasha. Labda kipindi Malaika akiwa amependeza kwenye shughuli, Tasha anaweza vutiwa naye na hatimaye kuzama kwenye huba na ndoa tukaipata. Muda huo nimeshindwa kuelewa. Ukitazama hapa vizuri kwenye hii video, mwishoni kuna klipu ya Babu wa Zuu, yani kipindi Kendi anamjuza Chiko kwamba nitakaa hapa kuangalia TV na mambo yatakuwa sawa. Tumeona tukio la Kilamba ile siku amepeleka posa kwa Babu Zuu. Sasa ina maana kipindi Kendi anamjuza Chiko kwamba ataangalia TV na kila kitu kitakuwa sawa. Je, kwenye TV ndio kulikuwa kunaonekana tukio la Kilamba kupeleka posa au ni makosa ya bahati mbaya kwenye kuedit video? Anyway, hebu tuliweke hili akilini, tutalichunguza kwenye next episode. But nimeshindwa kuelewa kuwa Kendi kwa misukosuko aliyoipata, lakini bado hakomi kumchamba Zatiti wetu jamani. Sasa haya maneno ya Zatiti kuwa ipo siku Kendi atakuja kudundia pua yatatimia tu. Ogopa sana mtu asikupige ila akashtaki maumivu yake kwa Mungu, ni hatari sana. Perfect. Hiyo ni prediction review ya kwanza pamoja na prediction review ya pili, then prediction review ya tatu. Tunafahamu kabisa Zatiti mpaka sasa hajapewa talaka na Chiko, si ndio? Je, itakuwa rahisi kama Tasha akitokea kumpenda Zatiti na kuhitaji kumwoa ingawa hakuachwa kwa talaka? Binafsi nafikiri kama ikitokea wamekutana, basi Zatiti anapaswa kuja kuomba talaka kwa Chiko. Je, Chiko atampatia talaka Zatiti au itakuwaje? Japo ili panogi inatakiwa Chiko ampe talaka Zatiti ili kipindi cha majuto kwa Chiko kiwe kigumu. Ila bahati inaweza kuwa mbaya, mambo ya Papa Sania yakaingiliana kwa Kendi katika matukio tofauti, hasa ile video ya Papa Sania na Kendi ikitumwa kwa Chiko na kuzingatia Kendi kaondoka pale alipohifadhiwa na Papa Sania, sijui itakuwaje. Anyway, karibu Kibox Media na Timu Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni wewe kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo utaona ngedere wanachuna ng'ombe kwenye shughuli ya Kai na Zuu. But kama utafuata maelekezo niliyokupatia itakuwa rahisi sana na utakuwa sehemu salama zaidi. And bila kupoteza muda, Sasa tuende kazi. Ninapata mashaka makubwa kama Kendi atafanya tukio kubwa kwenye shughuli, na hapa naomba uzingatie kuwa kuna uwezekano wa Zuu likamkuta jambo baya kutoka kwa Kibendo, kwa sababu plani ya Kendi inaweza ikafanya kazi kwenye shughuli. Muda huo nafikiri hali ya mzee baada ya kuona Kendi amesababisha tukio kwenye shughuli inaweza kuwa mbaya, japo inawezekana mambo yakawa sawa, ila lazima angalizo tuwe nalo. Kendi ni mnyama sana na sio mtu wa kuaminiwa kabisa. Furaha ambayo Bibi Zuu na Zuu pamoja na Malaika wameionyesha, bila kusahau utani wa hapa na pale, ni burudani tosha. Hakika kila kitu kipo safi. Sasa tunangoja Malaika atoboe kwa Tasha tukakombe ubwabwa. Ila maneno magumu ambayo Kendi kamtupia Zatiti yananikosesha furaha sana, nikikumbuka mateso mazito aliyoyapitia Zatiti hapo awali kutoka kwa Chiko ni ngumu kumeza. Mimi natamani Chiko kimrambe kwa kutekenya, abaki analia, watu wamuulize unalia ama unacheka. Finally, naona kama Tasha atakuja kuteseka sana kwenye huba hapo mbele. Kwanza tujue atampenda nani, ndipo nitakujuza hili kwa kina. Salia na Kibox Media, nijuze mtazamo wako kwa upande wa Malaika, atafaulu kweli kuolewa na Tasha ama itakuwaje? Na vipi kama Kendi akatumiwa video za shughuli ya Kai na Zuu kupitia ya kwa Sania, hakuna tukio mbele? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi hufutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.